MC Mcholla, mambo vipi mzee?
Bwana, mambo poa kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kaka.
Okay, we ni MC na sasa hivi unakuja kwa kasi sana na mara nyingi tumekuwa tukiona kazi zako. Labda kwa watu ambao hawakujui, labda hebu waeleze kwanza we ni MC toka lini na kazi zako unazifanyaje?
Sawa, mimi naitwa MC Mcholla, nipo kwenye game tangu 2016. Tunapambana katika game, namshukuru Mungu kwa sasa tunaanza kwenda vizuri kabisa na nimefanya mambo yote yawe sawa, wanaohitaji sherehe zao, shughuli zao zote, ingia kwenye mtandao wangu wa kijamii Instagram pamoja na Facebook, andika MC Mcholla ina double L. Utaona pale mambo mazuri yanayoruka katika MC Mcholla events zote zake. Utaona nini kinaendelea katika kurasa zake za mitandao ya kijamii.
Okay. Ni kwa nini uliamua kuwa MC na sio tofauti na kitu kingine tofauti?
Brother, hii ni career, na sio career, nasema kwamba ni talent eh. Mungu amekujalia kipaji, zile talanta ambazo Mungu amenijalia, nimeona moja ya talanta yangu ambayo nimeijua ni MC. Kwa hiyo nikaona ni bora kuifanya kama vile kitu ambacho kizuri sana kama talanta yangu, hata siku nikija kufa nitaulizwa, bwana wewe, tulikupatia talanta hii ya kusherehesha au talanta ya kuongea mbele za watu, uliitumia kwa namna gani? Kwa hiyo hii ni moja ya sababu ambayo talanta yangu sikutaka kuipoteza na niitumie vile ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia.
Okay. Okay. Wakati unataka kuingia huku nani alikuinspire?
Bwana, safi sana. Kuna mtu mmoja anaitwa MC Luvanda. Brother, na appreciate always. Ni mtu ambaye ndo amenifanya mimi kwenye game hili nifikie hapa nilipo, na yeye ndo ameniinspire sana, na nimekaa kwake takriban mwaka mmoja natembea naye kunifundisha hili game linaendaje. Leo hii najivunia kupitia MC Luvanda, yeye ndo aliyenifanya mimi nifikie hapa niwe MC Mcholla hivi unavyoniona.
Okay. Okay. Sasa hivi kuna vijana wapya ambao wanaingia. Na hapa namzungumzia mwanadada Menina, alikuwa kwenye tasnia yenu na ulikuwa unamzungumziaje kwanza kwa ufupi ujio wake kwenye UMC kabla tukio lilivyomkuta?
Menina ni MC mkubwa. Yaani Menina sio MC wa kuongelea kwenye level hizi eh. Menina ni MC ambaye kila mtu alikuwa anamu-appreciate na mpaka sasa anamu-appreciate. Menina ni MC ambaye sijui ni mzungumzaji, lakini ni mtu ambaye kwa watu anawagusa watu wengi sana. Menina anafanya kazi kubwa sana kwenye game. Ni kitu ambacho kila mtu anaona raha kumuona Menina. Menina unapoona posti zake za MC na wewe unafarijika, unasema wow, huyu mwanamke anachapa kazi. Kwa hiyo nawe ilinipa nguvu kumuona Menina anafanya kazi ile, na mimi ndio napambana kufika hatua zaidi ya kwake pia.
Okay. Hivi karibuni sasa wiki hii amekuwa akishambuliwa sana mtandaoni kuhusiana na video chafu ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni. Wewe ukiwa kama MC kijana mwenzako, kijana ambaye alikuwa amechukia, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na tukio hili?
Asante, nikwambie kitu kimoja. Hakuna binadamu asiyekuwa na makosa katika hii tasnia au katika chochote kile. Kila binadamu ana makosa yake. Lakini sasa nikuhakikishie kwamba katika haya makosa hata mimi mwenyewe pia nina makosa yangu. Ngoja nikupe mfano mmoja, kitu kidogo kabisa. Haya mambo hayakuanza juzi. Watu wanavyomlaumu Menina katika mitandao. Mimi naongea kama MC sasa. Wanavyomlaumu Menina katika shughuli zake nyingi sana, anapata sababu sehemu moja, kwa sababu yule alikuwa ni mtu ambaye kwenye game anafanya vizuri. Sasa kila mtu anamuongelea kwa picha mbaya. Labda nikupe mfano mmoja. Haya mambo ya kuanza jana, ya kuanza juzi. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja duniani kufanya kazi, watu walikuwa wanaongea huyu amekuja kufanya nini? Lakini katika mfano mmoja ambao ni rahisi sana kabisa kuujua ni huu. Na watu walimshika msichana au mwanamama au mdada, wakampeleka kwake, wameshika mawe, akamwambia Bwana Yesu, huyu mtu mzinifu, tunataka tupige tuue, unatuamuru vipi? Yesu alikaa kimya, alafu akachora chini. Ile kuchora chini ina maana kwamba asiyewahi kufanya tendo la huyu mwanamke alipofanya, amrushie mawe. Baba, watu wote walitupa mawe chini, wakaendelea. Menina amefanya kizuri au amefanya mazuri mangapi? Nani alimiliki amediriki kuposti kitu kusema kwamba haya ni mazuri aliyofanya Menina? Kitu kimoja tukakosea sehemu moja, lakini watu wakatuma posti za kinachoniuzi. Yule ana brand kubwa ya UMC. UMC ni brand kubwa sana brother, yani ambayo inabidi kila mtu aiheshimu, lakini usichezee brand ya mtu kama vile ni kitu ambacho unaona kwako ni cha kawaida. Kwa hiyo kwa hilo nasikitika sana, na mimi ningeomba jopo la Ma-MC wote wakae pamoja, tukae wote pamoja kwa ajili ya swala hili, kwa sababu hii kitu kila mtu anakifanya kwa ajili ya jukumu la kwake. Sasa lazima tuwe na lengo moja. Kitu chochote kinachotokea katika jamii, wote tukae katika sehemu moja. Wewe ni MC, jopo la Ma-MC wote tunapata tatizo la mwenzetu tunasimama. Ombi langu ni moja. Kuna mtu anaitwa Dr. Chain, MC Dr. Chain. Yule ni brother ambaye ninamjua katika tasnia, yupo vizuri. Lakini sasa angetuunganisha sisi wote ma-MC wote, yeye nahisi yupo karibu na Menina kwa namna moja. Tuwe na kauli moja, akina MC Luvanda, akina MC Bibi, hichi kitu hatujakipenda kama ma-MC. Kimekuja kutokea kwa MC mwenzetu, kesho kitatokea kwangu mimi MC Mcholla. Siombei, lakini naweza kusema nimepitiwa, nimefanya kitu fulani. Sasa tujifunze kusimama na kauli moja as ma MC kwamba hichi kitu cha mwenzetu ni kweli ameteleza, lakini kwa kauli ya moja mbili tatu tusimchafue mitandaoni. Yeye ni binadamu, tusimfanye tufedheshe mitandaoni, kwa sababu kila mmoja ana lengo lake, ana tasnia yake ambayo anaipenda, ana talanta yake ambayo anaifanya. Sasa ombi langu mimi kwa Watanzania kwa ujumla, sasa tuwe Na vitu ambavyo vinaweza kumsupport mtu hata kama amefanya kitendo kibaya, japokuwa ni kwa mara ya kwanza, hebu tumsamehe, alafu tuone nini mara ya pili anaenda kukifanya. Kwa hiyo sasa, ombi langu kubwa, Ma-MC wote tuwe na kauli moja, au kitu chochote kinachotokea tujifunze kuwa na umoja wa kusimama kusema kwamba hichi kitu hapana, hapana, hapana. Naomba nimtie moyo MC Menina, naomba nimtie moyo kwamba Menina, this is a game. Umeanguka, simama tena, uinuke mama, kimbia zaidi ya hapo tena, ikiwezekana iwe moja ya changamoto kwako kusema kwamba yes, nimepata hichi kitu na sasa nasimama tena, ili nikosa sirudi tena, na sasa naenda kuwa zaidi ya vile ambavyo watu walikuwa wananidhania. Hebu toa hiyo kitu kwamba watu wanakudhaniaje, toa hiyo kitu, simama, rudi tena kwenye game. Tunakutegemea dada, tunaku appreciate sana wote kwa pamoja. Ningeomba sasa MC Dr. Chain, naomba sana brother, popote utakaponisikia, naomba ukae jopo la Ma-MC wote Tanzania hapa Dar es Salaam, tutafute siku tutoe kauli moja kama MC mwenzetu kusema kwamba hatujapendezwa na hichi kitu, na isiwe sifa kuposti zile video, kwa sababu ikiwa ndani ya nafsini mwako wewe umekipata kile kitu unajisikia. Unajua kuna kosa moja, kama kila mtu angekuwa anafanya kitu kile ambacho mimi ndio ningekuwa huyu mtu, je, ningedelete kuposti picha? Naona watu wanapostiana picha kwenye status ya Menina au nini, sio lengo, ile ni lengo la kumchafua, lakini ungekuwa ni wewe unapostiwa vile ungejisikiaje? Kwa hiyo tuwe na roho ya mimi kwanza, hayo mengine baadaye. Naomba niwakilishe kama hivyo, ili kila mtu akae katika system ambayo anafanya talent yake, anafanya vipaji vyake katika hali ambayo mtu anaipenda na anaifanya kwamba iwe kitu imara zaidi. Kila lengo lifanye katika majukumu.